Ambapo tumepokea milioni 583,180,028, ambazo hizi zitaenda kufanya kazi zifuatazo. Shughuli zenyewe ni ujenzi wa miundombinu ifuatayo. Kuna jengo lenye vyumba vya madarasa viwili ambayo yatajengwa majengo mawili. Jengo lenye vyumba vya madarasa mawili na ofisi moja yatajengwa majengo mawili, ambapo kutakuwa kuna jengo la utawala, ambapo kutakuwa kuna jengo la maabara ya kemia na biology, ambapo kutakuwa kuna jengo la maabara ya fizikia, ambapo kutakuwa kuna maktaba, ambapo vile vile kutakuwa kuna jengo la vyoo vya wanafunzi wavulana matundu manne yakiwa na huduma ya mahitaji maalum. Hapo wavulana na wasichana manne manne, yani kutakuwa kuna wavulana manne na wale wenye mahitaji maalum, na kutakuwa kuna wasichana tena manne. Vile vile kutakuwa na chumba cha mahitaji maalum. Vile kutakuwa kuna kichomea taka kitajengwa nyuma ya choo cha wanawake. Vile vile kutakuwa kuna tenki la maji la ardhini lita na 5,000.
Hapa mmepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya, lakini jambo kubwa kwa upande wetu sisi huwa tunaandaa makisio ya gharama za ujenzi wa hiyo miundombinu. Tunasaidia kwenye michakato ya upatikanaji wa mafundi. Huwa tunaandaa pia ile site plan kwa maana ya kuonesha hiyo miundombinu, kwa sababu ni shule mpya, basi hiyo shule yetu tunataka iweje, kwa maana ya mpangilio wa madarasa ukae vipi, mabweni yakae pande zipi, na hiyo miundombinu mingineyo kama viwanja vya mipira na nini.
Hizi hela zilivyoletwa zimeletwa na miongozo. Mwanzoni kamati ya manunuzi kwa mnajaza, mnapata mahitaji kutoka kwenye kamati ya ujenzi, mnaenda kwa wazabuni kufanya quotation. Yaani mnaainisha vile vifaa, alafu mnasambaza zile quotation, mtaletewa, mtajadili, mtaangalia nani yuko chini, mtamwandikia LPO, alafu anawaletea vifaa. Lakini sasa hivi ni tofauti. Serikali imefanya mabadiliko, fundi anatafutwa kwenye huo mfumo. Yaani kile tulichokuwa tunakifanya kwenye makaratasi, sasa hizi tunafanya kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa mle kwenye mfumo itaingizwa kazi ambazo fundi atatakiwa kuzifanya, labda kama kuweka jamvi, sio kupandisha ukuta, kufanya nini. Kwa hiyo zikishawekwa zile kazi inatangazwa mle kwenye mfumo. Na sasa ili fundi aweze kuona lile tangazo, lazima fundi, loko fundi wale tulikuwa tunaita loko fundi ambao walikuwa wanapatikana eneo husika, wataomba ile kazi kupitia mfumo, na ili aione ile kazi lazima awe amejisajili kwenye mfumo. Na mle kwenye mfumo kazi ikitangazwa, kwa mfano nitoe mfano, amejisajili Njombe, kazi ikitangazwa mkoa wa Njombe, yule fundi ataiona ile kazi, yani anakuwa kama anapata mwaliko. Lazima na kujisajili kwake lazima awe na TIN number, kitambulisho cha NIDA, na anatakiwa awe na utambulisho kutoka kwa labda kwa mtendaji, na anatakiwa awe na email, barua pepe. Kwa hiyo yeye mwaliko anaupataje yule fundi kwenye mfumo? Anaupata kupitia barua pepe yake aliyosajili kwenye mfumo. Kwa hiyo ukikidhi, kwa mfano labda wamesema weka TIN number, fundi ambaye amejaza mle TIN number hana, mfumo wenyewe unamkosesha. Haya, labda tuseme weka mafundi wenye sifa, labda wenye sifa hizi ambazo sifa zimewekwa kwenye tangazo, hajaweka, unamkosesha. Lakini kwa mfano labda mafundi wote wamekidhi vigezo vyote vilivyowekwa, kigezo cha mwisho kabisa mfumo unamwangalia yule ambaye ana bei ndogo ndio inamchukua. Yaani mfumo unakwambia kabisa huyo hapo. Kwa hiyo pale hamna upendeleo kusema labda mwalimu ana fundi wake, labda sijui diwani ana fundi wake, hiyo haipo. Hiyo kila kitu kinafanyika mle kwenye mfumo. Zile kamati ambazo zitateuliwa ni ushirikiano uwepo kama mwanzo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba ushirikiano na kwa zile kazi ambazo nadhani kutakuwa na nguvu za wananchi na nini. Kwa hiyo zile nguvu, kazi za zile za nguvu za wananchi hazitaingizwa kwenye mfumo, labda kama kuwe kuna upungufu. Kwa mfano upande ni nguvu za wananchi, asilimia kubwa inakuwa nini? Labda kusafisha eneo, yani vile ambavyo nyinyi mmejitolea nguvu za wananchi hazitawekwa tena kwenye nani, kwenye mfumo, kwa ajili ya kumtafuta mzabuni au yeyote kwa ajili ya kufanya ile kazi. Kwa hiyo tunachoomba, tunaomba ushirikiano kutoka kwenu, na kama kuna kwa zile kamati, na sio kamati tu, yani kwa ujumla wote, kwa sababu huu mradi ni wa kwetu sote, sio kwamba kwa sababu wanakamati wameteuliwa ndio waachiwe wao tu.
Ni ushirikiano wa pande zote, wale ambao wana kamati na ambao sio wanakamati. Labda jambo lingine nisisitize, hii miradi inapokuja inakuwa haina hela. Kuna dhana kwamba kamati zilizoteuliwa mwisho wa siku wanajua wanapata mshahara. Jamani, hii kazi ni ya majitoleo, haina mshahara. Kama hivi tulivyoletewa hela, tuhamasishane sisi wenyewe, na hiyo kama ni elimu, ni watoto wetu ndio watakaopata faida, sisi wenyewe pamoja na watoto wetu.
Serikali ya Mama Samia, serikali ya Chama cha Mapinduzi ipo kazini. Hatuwezi kuzungumza vitu ambavyo havitekelezeki. Muda mfupi kabla ya wiki 2 pesa imeingia milioni 583 na kidogo. Kazi ndogo hiyo. Kwa hiyo tunachoomba kwenye eneo hili ni ushirikiano ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu ambaye anapambana kuhakikisha tunapata fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya aina hii. Kwa hiyo tunategemea na utekelezaji wa mradi huu, nafikiri unaweza ukawa ndani ya miezi 3. Lengo letu ni nini? Tukifanikiwa, maana pengine Januari watoto wa maeneo haya waanze kusoma kwenye eneo letu.
Kwanza nianze nashukuru sana kutoka ngazi ya juu ya rais mpaka ngazi ya chini kwa kutuona sisi Waidofi, kwa sababu kuna kilio cha muda mrefu, nimeupokea kwa mikono miwili.
Kwanza kwa kata yetu ya Mlowa, nadhani kwa halmashauri ya mji Makambako tunapokea miradi mingi, na pia kwa maendeleo ya kata ya Mlowa yapo sana. Mimi niombe ndugu zangu wa kata ya Mlowa tupokee mradi huu ili sasa maendeleo yasonge mbele. Mambo mengine tutayakuta mbele ya safari.
Makadiri ya umbali wa kutoka hapa Idofi mpaka ilipo sekondari ya Mlowa karibu kilomita 19 kama sio 20. Hiyo kwa mradi huu kwetu wa kata ya Mlowa ilikuwa kama ukombozi kwa watoto, hasa zaidi watoto wanawake na watu wenye mahitaji maalum. Nishukuru rais wetu, mbunge wetu, uongozi wa kata kupitia diwani wetu kupigania mradi kama huu uweze kutufikia. Ushauri wangu kwa watu wenyeji wa Idofi, waone ndo mwanzo wa fursa. Cha kwanza wawe walinzi, cha pili wawe wasimamizi, cha tatu wawe na lugha inayoweza kusaidia mradi kuendelea.
Lakini niwashukuru na wananchi wa mtaa wa Idofi na Kihanga kwa kutoa ushirikiano kwa kazi zinazoendelea mahali hapa. Lakini pia na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa viongozi kuniona kwenye mtaa wangu, kuletewa miradi mbalimbali. Ubora wa miradi kupanua na kuongeza jitihada ya elimu Tanzania na duniani kiujumla. Kwa maana hiyo tuna kiwanda cha MSD. Kama wananchi hawa na watoto hawa watakuwa hawana elimu, watanufaika vipi? Kwa hiyo manufaa ya hizi shughuli hatima yake kupata shule hizi za sekondari ili tuboreshe elimu.
Hii miradi ambayo inaletwa katika maeneo yetu lazima tuilinde sana, kwa sababu tunasema ni mradi wa serikali, lakini ni mradi ambao sasa unakuwa ni wetu sisi watu wa Mlowa, kwa sababu sisi pamoja na vizazi vyetu ndio tutakaonufaika. Kwa hiyo kila mwananchi ana wajibu wa kuweza kusimamia huu mradi. Pale unapoona hapajaenda vizuri, unatakiwa uhoji ni kwa nini hapa hapajaenda vizuri, lakini ushiriki katika kufichua vitendo vya rushwa vitakavyofanyika katika mradi huu.